So hapa ndo sehemu ambapo wanatunza nyoka. Kuna nyoka wa aina tofauti tofauti, sijui chatu nini, lakini hapa tutakwenda kutizama nyoka na kidogo ni uoga.
Ni chatu tu.
Ni uoga. So you can just see, tazama huyo nyoka hapo amelala.
Mm. Mwingine yuko huko.
Wote ni chatu.
Mm.
Kwa hiyo hawa tayari wametolewa sumu.
Hapana, wana sumu kabisa.
Wana sumu?
Mm.
Kwa hiyo akikutemea mate?
Hawatemi mate. Chatu hawatemi mate.
Ah, watemi mate.
Chatu hawatemi mate. Chatu hatemi mate.
See. Sasa humu ndani wanakula vyakula gani?
Kuku au sungura?
Kuku au sungura? Ah. Ehe, na hii nyumba hapa.
Hii nyumba ni mfano wa nyumba ya mganga wa jadi na mazingira kama ya mganga wa jadi. Kwa hiyo hapa ni kama kilinge cha mganga wa jadi.
Ah. Kwa hiyo hapa aliwahi kukaa mganga kweli?
Hapana.
Eh. Au ni mfano?
Yaani hapa ni mfano. Yaani kila kitu hapa kimeletwa.
Oh. Oho.
Kama ni jengo limejengwa tu, alikuwepo jengo tangu awali.
Mm. Sawa sawa. Sasa humo ndani kuna kitu gani labda?
Mm.
Eh.
Ngoja tuone.
So,
Kuna picha za waganga na baadhi ya dawa zao
au waganga kutoka maeneo tofauti tofauti.
kwa maeneo tofauti tofauti.
Okay. Activities. Traditional healing. Really. Kwa hiyo hivi viatu vilikuwa vya mganga.
Ni viatu vya kimila.
Na hawa ndo?
Ni picha za baadhi ya hao waganga.
Okay.
Yeah.
So kama mnavyoona hizi ni baadhi ya picha za waganga. Mashala kama mnavyoona hapa na baadhi ya vifaa vyao. Kwa hiyo kwenye hivi vibuyu ndo kuna dawa.
Humu ndo kuna dawa mbalimbali. Kuna dawa mbalimbali.
Yes. Ndo Mungu wa pili.
Mm.
Hivyo unaruhusiwa kuvishika?
Iko wapi?
Hivyo.
Unataka ushike?
Ndo nauliza kwamba mtu anaruhusiwa kuvishika.
Ah, unataka ushike? Kama unataka ushike tunakuruhusu kwa, yaani unaweza kuruhusiwa kwa nani?
Kushika.
Kushika chini ya usimamizi wa mwongozaji.
Oh. Yes, lakini pia hapa ni hii ni nyumba ya Wasukuma. Muonekano wa nyumba ya Wasukuma ndio unakuwa hivi, na moja ya kitu kizuri about them ni kwamba ndani ya nyumba kuna kila kitu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa ndani ya nyumba, lakini Kimoja wapo ambacho kimenishangaza ni pamoja na namna yao kwamba mwenye nyumba akifariki baba, basi utapata nafasi ama atazikwa kwenye zizi la ng'ombe ambalo lipo nyumbani kwake. Enjoy. Make sure you subscribe on my channel at Not.